Go by the name Konde Samia, mtoto wa mama. Kazi iendelee, ni wetu, tunatamba naye. Huyu ni wetu, tunatamba naye. Konde Samia.
Konde Boy Harmonize mjeshi, umetoka kutazama hizo ni clips ambazo ziliweza kushutiwa ama kufanyika pande za Mtwara, nyumbani kwao kabisa, sehemu ambako alizaliwa na sehemu ambako ana mashabiki wengi sana sana. Na hii ilikuwa ni ziara ambayo inamhusisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pande za Mtwara pale, na ni miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kufanyika pale ilikuwa na performance ya wasanii ambao waliweza kusherehesha pia ziara ya Mama Samia Suluhu Hassan, na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuwafurahisha mashabiki pia ama wafuasi wa nchi ya Tanzania, kwa maana ya kwamba ambao wanafuatilia pia burudani, wameweza kushangilia na kupiga shangwe la nguvu sana kwa msanii Harmonize ambaye ameonekana akiwa na furaha kabisa na kuendelea kuenjoy kwa kile ambacho anakifanya. Na hii umeweza kutazama hapo awali kwenye video wakati inaanza hapa, na utaendelea kuona pia baada ya kusikia sauti hii. Tutakuwekea pia video mwishoni uweze kuona shangwe la mashabiki ambao wameweza kumshangilia Harmonize mara baada ya kumuona, wameweza kumuita Konde Boy, Konde Boy, Konde Jeshi, Jeshi, Jeshi na ishu kama hizo. So imekuwa ni miongoni mwa shamra shamra ambazo zimeweza kutokea kwa upande wa Harmonize, na miongoni mwa good news ambayo mashabiki wameweza kuipokea kutoka kwa Harmonize ni namna ambavyo ile appreciation ama namna ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kumpokea Harmonize na kumzungumzia kwa machache, kwa maana ya kwamba ameweza kumzungumzia Harmonize ni msanii ambaye anaweza kujitahidi kwenye kazi zake na ameiomba serikali kuweza kufanya makubwa zaidi kwa ajili ya sanaa, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kumjibu na kusema kwamba wataendelea kuifanyia kazi hii, kazi yao ya sanaa na kuendelea kuiheshimisha zaidi kama ambavyo sekta zingine zilivyo, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutoka kwa daktari mwenyewe Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ni kulingana na copyright, hatujaweza kuwekea video hapa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anazungumzia hili swala, lakini pia video ya Harmonize umeweza kuitazama hapo awali na ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuwafurahisha watu wengi. So kupitia Instagram ya kwake Harmonize ameweza kumshukuru Rais Samia kwa kuandika "Thank you my president, ndani yako kuna huruma na upendo mkubwa sana. Natambua na kuthamini heshima hii ulionipatia mimi na upendo wako mkubwa kwa wasanii na sanaa kwa ujumla. Mungu akutilie wepesi, uendelee kuzigusa sekta zote muhimu zenye tija katika taifa lako hili tukufu Tanzania. Ni kuahidi tu ya kwamba tunasimama na wewe, tunatamba na wewe, full stop. Mazungumzo, majadiliano, tukutane 2030." Akaweka hashtag kazi iendelee, akaweka akamention pale Samia Suluhu Hassan alafu HB Magoti. Moja kati ya taarifa ama ujumbe ambao umeweza kupokelewa kwa ukubwa sana na mashabiki wa Harmonize, na hii ameweza kushare kipande miongoni mwa videos ambazo ameweza kushoot akiwa pande za Mtwara pale, akiwa amepigiwa shangwe ama nyomi la kutosha pale, na Harmonize mwenyewe ameweza kujigamba na kujiita Konde Samia, kwa maana ya kwamba amejibatiza jina jipya la Konde Samia, kitu ambacho kimeweza kufurahiwa na watu wengi zaidi. Pia mashabiki mbalimbali tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya Tanzania pia wameweza kushangilia kile ambacho Harmonize ameweza kukimaanisha pale kwenye posti yake, na imeonekana na bonge moja la nyomi aka kijiji ambacho ameweza kujikusanyia, kitu ambacho kinaweza kumfanya kuwa kumuonyesha, kuonyesha zile takwimu za kwamba huenda akawa ndiye msanii ambaye ana shangwe kubwa sasa hivi ukilinganisha na wasanii wengine. Isitoshe kwamba Harmonize ameweza kufanya show zake nyingi sana kupitia Konde Boy World Tour kwa mwaka 2023 pande za nje ya mipaka ya Afrika, lakini pia alirejea hapa Bongo akafanya shows kadhaa ikiwemo pia pande za Mtwara. Hii show ambayo ameweza kuifanya ameweza Na kijiji ama kusepa na kijiji, kitu ambacho kinamfanya Harmonize aendelee kuhesabiwa kwamba ni moja kati ya wasanii tishio sana sana sana. So miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kutokea ni zile comments za mashabiki ambao wameweza kucomment kwenye post yake Instagram mara baada ya kujiita Konde Samia na kujibatiza nickname mpya akiwa anajiita mtoto wa mama, kwa maana ya kwamba mtoto wa mama Samia. Nikukumbushe tu juzi kati ama weekend ni miongoni mwa taarifa ambazo ziliweza kutokea ni kupitia mtandao wa Spotify ambao uliweza kutoa wasanii ama hits ambazo zinaenda viral sana kwa upande wa Afrika ni hits 20, kwa maana ya kwamba nyimbo kali 20 ambazo zinazunguka sana kwenye masikio ya wasikilizaji na wafuatiliaji wengi kupitia Spotify ama mtandao wa Spotify. Miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kuwafurahisha pia mashabiki wa Harmonize ni kuonyesha kwamba Harmonize amekuwa msanii wa kwanza katika wale wasanii ambao nyimbo zao 20 zinafanya vizuri sana. Na hii na kusogezea hapa listi, hii ni single again ya kwake Harmonize imeweza kukamata nafasi ya kwanza, ikiashiria kwamba yeye ndiye msanii ambaye nyimbo zake ama wimbo wake umeenda viral, kwa maana ya kwamba umeenda mbali zaidi kwa weekend ambayo imeisha kwa mujibu wa mtandao wa Spotify, hali ambayo inaendelea kuwapa faraja na matumaini wasanii wenzake pia, lakini pia mashabiki hususan ambao wanafuatilia kazi yake ya muziki. Na mzungumzia Konde Boy Harmonize kutokea pande za Tanzania, pande za Mtwara pale ambavyo nimekuambia tangu awali. So kuna comments nyingi sana za mashabiki ambao wameweza kutokea pale mara baada ya Harmonize kuweka posti ile, kwa maana kwamba kumzungumzia yeye ni mtoto wa Samia na issue kama hizo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nikusogezea comments moja baada ya nyingine kupitia Bongo Shaz TV, alafu pia mara baada ya hizi tutatuwekea na yeye maoni yako tuweze kuona ni yapi unayo kwa upande wako. So hii ni Bongo Shaz TV, nikukumbushe tu kabla hujapata hizi comments za mashabiki, dondoka kwenye comment section, pia weka maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama subscribe kupitia Bongo Shaz TV, lakini pia bonyeza alama kengele mara moja tu uweze kuwa mwanafamilia hai zaidi. Meneja yake Jembe ni Jembe amekuwa ni mtu wa kwanza kucomment pale kwenye post ya kwake Harmonize Instagram, ameandika Konde Samia, alafu akanyanyua mikono kwa emoji za fire pia zikafuata hivyo. Huyo anasema Konde Boy, Konde for everybody, anaitwa Karima Story 2, lakini pia anaitwa Bob Mastori anasema jeshi jeshi jeshi, kwa maana ya kwamba lile vibe ama nyomi la watu ambalo walikuwa wanamshabikia ama kumshangilia Harmonize. Huyu anaitwa Duncan Dash anasema uchelewi kumchora na huyo, maana mwili wako umeshajaa mabango ya watu, akiwa anaashiria kwamba ameweza kujiita Konde Samia kwa maana ya kwamba hachelewi kuchora tattoo pia. Kama ambavyo watu wameweza kuona hapo awali alikuwa amechora tattoo ya mpenzi wake Kajala na ndivyo ambavyo ilikuwa. So baadaye akawa na struggle kwa ajili ya kufuta issue kama hizo. Of course, kwa ambao wanafuatilia unafahamu kitu gani ambacho kinamhusu Harmonize pia. Huyu anasema mganga wako mpeleke Mbudi, anaitwa Cox dawa yao. Lakini pia Stan Bakora anasema Konde Samia, Cutting Master ameweka emoji za fire. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema Konde una kitu, ndio maana viongozi wanakuamini, usije ukawaangusha kaka, endelea hivyo hivyo na hiyo nidhamu kaka. Anaitwa Viatu Classic Dodoma. Lakini pia anaitwa France Msafi anasema Konde. Mwingine anasema wewe ni number one kabisa, hakuna kama wewe tena bro, jeshi, you are on top of the world. Alafu anaitwa Jean Rajabu. Alafu mwingine anaitwa Coolest amesema jeshi, na comments nyinginezo nyingi hapa zimefuatia. Anasema mtoto wa mama, anaitwa Common People's Restaurant. So miongoni mwa comments ambazo zimeweza kutokea kwenye post ya Harmonize na kuwafurahisha mashabiki wengi zaidi kwa kile ambacho ameweza kukifanya pande za Mtwara pale Harmonize, na hii ni mara baada ya kupewa mwaliko na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Harmonize kuwa na nyomi la kutosha, na hatimaye pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuzungumzia namna ambavyo muziki wake ulivyo na namna ambavyo ameweza kuonyesha love kwa upande wake na serikali kuahidi kuweza kuwatetea wasanii hawa. Kitu gani ambacho una maoni nacho kuhusiana na hiki ambacho kimetokea? Tuandikie kwenye comment section. Usisahau hii ni Bongo Shaz TV. Mimi ni Pure Magic, Pure Kiswahili Magic ya Kiingereza, ni cheki Instagram, Twitter na Facebook. Lakini pia kikubwa na cha msingi zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mara moja tu kwenye hii mchongo ama huu mchongo ambao anakuletea right now kupitia Bongo Shaz TV. Usisahau kulike, kushare pia, na kila story ambayo inakuja hapo na kuwa ya kwanza kuipata mara baada ya kutana notification on, kubonyeza alama ya kengele mara moja tu. Chao.